Hawana maana kaka. Baada ya miaka 2 wauni wanazika mashehe, hatuna nafasi. Nilienda kuzika sehemu moja Charambe hapo. Kuna mshikaji mmoja kafa, anaenda bichi, sijui gari limefanya fanya hivi, wenyewe wanaita kuchola, kaenda hivi hajarudi kafa. Basi unaambiwa nyumbani kwao kama kule kwenye miti ndo kuna makaburi, tumekuja kuzika. Wanasema mwana kafa kishujaa, lazima azikwe kishujaa. Wale wanaume walipiga magoti hapa, jeneza linabebwa kwa magoti mpaka makaburini. Dokta, unazika kofia yako umeshika hivi namba zote hei kwa bangi. Ah, famasiala ni. Kila sura ukiitazama hapa leo atoke mtu hapa. Mimi ndo shehe nimeingia kaburini, nimechelewa kama dakika 5, mvua ilikuwa inanyesha. Sasa kila kekaleli ile. Kila ni kekaleli inaporonyoka. Ah, muone kainua saa, kainua ile shuka. Oya, kuna mtu anasumbua. Eti tumekaa muda mrefu ndo anauliza kuna mtu anasumbua. Sasa ndani ya kaburi. Hawaoni, hawana maana hata kidogo. Wallahi hawana maana. Kabisa hawana maana. Sasa tumemaliza kuzika, tushasoma ile talakini, tushaipiga tayari. Tunataka tuondoke, bado tunazagaa. Muuni mmoja akasimama anasema, mwana kaza wako wawili. Mwana kaza wako wawili ndo nini? Karudia tena, mwana kaza wako wawili. Mimi sielewi. Nikamuuliza, bwana huyu anaposema kaza wako wawili anakusudia nini? Kaambia shehe huyu anamwambia mwenzie au malaika wa adhabu wako wawili hawakazie. Eti malaika wa adhabu asimwambie kitu eti. Hiyo inawezekana vipi masela nye mtatua nye?